Mtu anaeweka mawe kwenye tumbaku, funga dhamana hakuna, ni uhujumu uchumi. Hatuwezi tukaharibu image ya mkoa wa Mbeya na Songwe kwa kuweka mawe kwenye tumbaku. Unaweka mawe ili iwe nini? Ni aibu kubwa sana.
Katika maelekezo yale ambayo mkuu wa mkoa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera aliwatoa katika vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo, hususan katika swala zima la kuchukua hatua kali ikibidi kufutiwa dhamana kwa wakulima wanaokamatwa kwa kuchanganya mawe, lakini pia tumbaku kwa lengo la kuongeza uzito wakati wa kuuza. Homera ametoa maelekezo hayo wakati akifungua soko la tumbaku kwenye chama cha msingi cha Kalangali kata Mtanila wilaya ya Chunya, ambapo amesema kwamba vitendo hivyo ni kuhujumu uchumi wa wakulima wengine wa zao hilo, kwa kuwa inapobainika wameweka mawe hayo itapelekea kuharibika kwa soko la zao hilo.
Wananchi, tusichanganye tumbaku na vitu vingine, tunajiua wenyewe. Makampuni yataondoka, hayatanunua tena tumbaku yetu. Unachanganya mawe kwenye tumbaku. Nilikuwa naangalia video hapa kwenye simu ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni aibu kubwa sana. Na mimi waombe vyombo vya ulinzi na usalama, mtu anayeweka mawe kwenye tumbaku, funga dhamana hakuna, ni uhujumu uchumi. Hatuwezi tukaharibu image ya mkoa wa Mbeya na Songwe kwa kuweka mawe kwenye tumbaku. Unaweka mawe ili iwe nini? Unaharibu. Kesho makampuni yote yatakimbia. Wewe unaweka mawe, unaweka tofali ili kilo ziwe nyingi. Wallahi, mkikamata huyo mtu hakuna kumwonea huruma. Tungeweza kuamuru atapwe na viboko, lakini kwa sababu tu sheria iruhusu. Ingekuwa amri yangu ningetoa adhabu kali sana, lakini kwa kuwa sina mamlaka ya kutoa adhabu, wenye mamlaka ni vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vya kisheria, endeleeni kuchukua hatua, lakini watu kama hao sio wa kuwavumilia. Na niwaambieni, hicho chama ambacho kitapokea tumbaku ya namna hiyo, hicho chama tutakifuta. Naomba TAKUKURU na vyombo vingine kuweni macho. Mtu mwenye haki ya kupata L10 si L nini apate kwa njia halali na wala asionewe kwa kuwekewa bei za chini. Tuwe na bei nzuri ili mkulima apate fedha yake vizuri. Sasa pia utoroshaji wa tumbaku hatuwezi tukavumilia. Najua bahati nzuri mkuu wa wilaya nawe ni afande. Wewe nyoka nao. Huku hatuletagi mtu raia tu, huku tunaleta mwamba. Tumeelewana sijui.
Mbaraki Alhaji Batenga ni mkuu wa wilaya Chunya, ambapo yeye amesema kwamba kuwepo kwa vitendo vya udanganyifu bado kuna uharibifu mkubwa wa kimazingira. Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wa zao hilo wamepongeza usimamizi unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masoko hayo.
Kubali kutufungulia masoko yetu. Hili ndio soko la kwanza ambalo tumeweka hapa leo na tunaendelea pia na masoko mengine. Na tumepata maneno yako ya faraja mazuri sana kuwa masoko yaendelee kuwa mazuri. Maana yake wakulima wangu sasa watakuwa na amani, wanaamini pesa zinakwenda kupatikana na wao pia mambo mengine yataweza kuendelea. Mkuu wa mkoa, tunaendelea na ujenzi, tunaendelea kusomesha kupitia hili zao la tumbaku. Usimamizi wako umetutia moyo sana. Wengi sasa kama vijana unavyoona tumerudi kwenye tumbaku.
Hai kwa wakulima wa tumbaku walete tumbaku kwenye vyama vyao vya msingi, wasitoroshe tumbaku kupeleka kwenye vyama vingine, kwa sababu tendo la kutorosha tumbaku kutoka kwenye vyama vyao vya msingi kupeleka kwenye vyama vingine itasababisha vyama vyao vya msingi vishindwe kufikia malengo ya uzalishaji ambayo wanayatarajia wao kama chama cha msingi, lakini hata sisi kampuni kama wanunuzi tutashindwa vile vile kufikia malengo tuliyoyatarajia.